Yesu alipoona watu wanakasirika na ujumbe wake, akasema heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Leo watu mnachukizwa na neno la Kristo, likiwaonya mnalikasirikia, mnaenda kuweka vikao kule. Lakini maandiko yanasema mbingu na nchi zitapita, wajanja wote kama mimi na wewe watapita, lakini neno lake litasimama vile vile milele. Hatuta edit neno la Mungu, lazima tulinyoshe kama lilivyo. Ikiwa unaendelea kunisikia mpaka kwenye mwembe kule, sijui, sema amen. Kwa jina la Yesu useme amen. Sasa kwa nini tuseme mambo yote haya? Tunaipenda nafsi yako, tunakupenda mno ndugu yetu. Tunafahamu kwa kusoma na kwa kufunuliwa jinsi siku ya mwisho itakavyokuwa ngumu sana kwako, hautaweza kuipenya. Mateso yake yatakuwa makubwa mno. Ni heri umchague Kristo sasa hivi, wakati kuna amani, wakati kuna uamuzi tu, kabla siku ile haijaja. Maandiko yanasema, kwa nini mnaitamani siku ya Bwana? Siku ya Bwana inakuja na utisho, inakuja kama ngurumo. Siku ya Bwana, kwa nini mnaitamani? Labda uwe umeokoka, labda uwe unashuhudiwa maishani mwako kwamba hauna hila wala wa, lakini kama unajua kuna shida moyoni mwako, usiitamani siku ya Bwana, maana inatisha kama nini. Na baada ya yote hayo, baada ya hizo ishara zote ambazo tumeziona tangu siku ya 11 ile tarehe mpaka leo, ndipo maandiko yanasema itatokea ishara mbinguni, watu watashtuka. Kama ilikuwa usiku, kutakuwa kama kuna pambazuka hivi. Kama ilikuwa mchana, katatokea kama kagiza hivi. Watu wakiwa wametulia, watasikia dunia inatetemeka, inawashtua watu, kila mtu atashtuka namna hii. Alafu Mungu anasema atamwambia malaika Gabrieli, piga panda sasa hivi,